Sisi hatukutoka, tulitoka kwa sababu hawa walikuja waliitwa Naivasha. Sasa kila pendekezo lolote hata liwe mzuri la kusaidia hawakuwa wanasikiza. Tukaona sasa biashara gani iko hapa, hao watu wako na formed opinion.
In short, mliona hamna numbers mkaondoka.
Hata tu, yes, yeah, hatuna numbers, lakini unaona kwa sababu wanaambiwa vitu wako kama robots, ndio wamefanya wamepitiza Finance Act, sasa ndio wanapiga kelele, na tulikuwa tunawaambia.
Hawakuangi na numbers.
Jambo la pili, hakuna serikali imekopa kuliko hii ya Ruto. Ni story mnaambiwa ya TV mdomo, lakini wanakopa zaidi, na hata nyinyi watu wa media mumeanalyze wenyewe vile hii serikali imekopa, si mimi, ni watu wa media ambao
Lakini wameelezea jinsi ambavyo Wakenya watapata nyumba.
Yes. Alafu hakuna Mkenya ameandikwa kazi alipiwe house allowance. Kila Mkenya analipiwa house allowance. Sasa wewe TV47 imekuandika hapa inakulipia house allowance. Tena bado wanataka kurudi wewe wakate pesa yako hiyo eti affordable housing, na labda uko na nyumba yako unalipa mortgage. Tena waende kwa mwajiri.
In short, kile ambacho Mheshimiwa Wanjala unasema
Waende kwa mwajiri pia wanasema tena alipe yeye pia akulipie, alipie huyo, alipie huyo. Ni nini inafanyika?
In short, kile ambacho unasema hili swala la affordable housing lingekuwa kwa wale ambao wanahitaji.
Yes.
Wale ambao they want voluntarily.
Yes.
Wale ambao wanataka kupata nyumba kulingana na wewe.
Correct.
Ni kitu ambacho ulikuwa na nafasi pale bungeni kukiwa
Hiyo hakuna mtu anataka kusikiza kwa sababu wanasema wako na numbers. Na wacha nikuambie namna hivi. Hii nyumba mimi nakatwa 1.5. Nikilipa deposit bado wanaendelea kunikata 1.5. Naendelea kulipa mortgage bado wananikata 1.5. Namaliza deni bado wananikata 1.5. Je, hizi pesa zinaenda wapi? Hizi pesa tunakatwa zinaenda wapi? Na yule mtu amejenga hiyo nyumba ni private developer.
Uzuri wako hapa na wapo serikalini. Yes.
Amelipwa zangu hizi na hizi zile amelipwa zangu za mortgage. Na je, zile 1.5 wanalipa nani? Kama hii si scandal.
Wako hapa.
Asante.
Mwache aanze kisha
Wacha nianzishe kwanza niseme kwamba ni vizuri.